Mbona iringi enda dagi, lakini kila nkizungurusha sio ni dagi, au tuseme ndo sina miwani yataka mwendo Ishakuwa.
Shakuwa hiyo. Mume wangu, umerudi dukani, hela yako iliyobakia hiyo.
Ah, sasa hela hiyo mbakia vipi na kati nakupa shilingi 2000 tu ya nazi?
Ehe, lakini leo nimekuta nazi nafuu huko, kwa hiyo nimepata kwa 1600, kwa hiyo 400 zilibaki.
Mke wangu ajua kama anishangaza.
Kwa nini mume wangu?
Kaa kitako kwanza, kaa kitako. Wajua mke wangu, kipindi sijaoa ilikuwa kila kijana ama kila mtu ninayemfuata naambia yeye, baba, nataka ingie kwenye ndoa, mfahamisha changamoto na changamoto gani ambao kwa nikifika kwenye ndoa sije kanikaba. Anaambia jambo la kwanza, mwanamke usije ukamwekea pesa nyingi ya kula, maana mwanamke hata umpele shilingi 20,000 30,000, ikibaki 5,000, ikibaki 2,000, ikibaki 1,000 hakurejeshei, hiyo yake yeye. Lakini nashangaa mie tokea siku niliyokuoa, alhamdulillah, ikibaki 2,000, ikibakia shilingi 100, ibakia na shilingi 100, 1,000 bwana nirejeshewa, naambia mume wangu, hii pesa imbakia na huichukui mpaka nikupe ruhusa mie. Sasa wewe tuseme kwamba makungu hayo kwambia kama uzifichezo.
Hamna mume wangu, sio hivyo, hadi ufikirie na yale unayoambiwa. Mengine fuata, mengine usifuate.
Fatabiuha, basi fuata, wala tatabiu, wala usifuate, usifuate.
Wala usifuate.
Ehe.
Sasa pale anakufundisha akili kichwani mwako. Kwa hiyo mie katika huo mafundishaji yako niliyoshika mengi sana na mazuri sana, lakini ambayo nimeona haya hayafai kwenye maadili mie kuyashika na nikayafuata, nimeachia. Ndio kama haya. Kwa hiyo unaponipa pesa mie niende dukani, ikibakia ni wajibu wangu kukurudishia, ila si wajibu wangu kubaki nayo mimi. Lazima nikurudishie mwenyewe hadi utakapotoka ruhusa kwako wewe ukanitamkia, hiyo ni haki yako, chukua. Basi itakuwa na mie pale ni haki yangu na nachukua.
Basi mke wangu leo nakutamkia, ushanifahamu eh? Kuanzia leo ikibakia shilingi 100, 200 mpaka 1,000 chukua, lakini ikibakia kuanzia 2,000, 3,000 tutagawanya mimi na wewe.
Hapo mimi nisichukue peke yangu kwani?
Tutagawanya.
Aya, sawa, Nianze na hizi.
Anza na hizi. Lakini tuwakumbushe watu wote kwamba fatabiuha, basi fuata, wala tatabiu, wala usifuate ahwa matamanio alladhina, kwa wale ambao la yaalamuna, hawajui kitu. Yote ambaye kwa atakuongoza kitu kama hichi ni sasa alikuwa hajui kitu.
Usilaumu anayefunzwa, bali mlaumu mfunzaji.
Aha.